Na mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo iligonga vichwa vya habari kwenye vidokezo vyetu, ambapo shinikizo zinazidi kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji sita walioorodheshwa miongoni mwa wale 41 waliopendekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama na ambao waliachwa nje. Jaji Mkuu Martha Koome amemhimiza rais kuwateua majaji hao, akisema idara ya mahakama ingali na upungufu wa majaji, hali inayosababisha mrundiko wa kesi.
Just like you today, I too took an oath to both the letter and the spirit of the law, and it is not open to me to turn a blind eye to reports of our state organs. As long as I serve as president, I will choose the right over the convenient, I will choose the hard over the easy, and I am not doing this for myself, but for the people of Kenya and for posterity.
Ni usemi huu wa kiongozi wa taifa ambao umeibua tetesi kuhusu uamuzi wake wa kukosa kuwateua majaji sita walioorodheshwa miongoni mwa wale 41 waliopendekezwa kwake na Tume ya Huduma kwa Idara ya Mahakama mnamo mwaka wa 2019.
I, Ngugi Grace Mumbi, a judge of the Court of Appeal.
Na baada ya kushuhudia kuapishwa kwa majaji 34 walioteuliwa na rais, Jaji Mkuu Martha Koome sasa anamtaka rais kubadilisha uamuzi wake na kuwateua majaji sita waliosalia. Kwenye taarifa, Koome alisema idara ya mahakama inakumbwa na mrundiko mkubwa wa kesi mahakamani na anataka mzozo huo utatuliwe haraka iwezekanavyo. Kwingineko, wakili George Kithi anasema kuachwa nje kwa majaji hao sita hakufai.
It is wrong to say that the president has rejected the other names. It is not true, at least in law as matters stand now. What happens is that if the president chooses to gazette one person every day, if there are 100, he has that liberty. That is the discretion he has. He has, however, no discretion whatsoever in law to reject those names.
Maoni hayo yanaungwa mkono na wakili Steve Mogaka anayesema sheria inatoa mwongozo kuhusu kuibuliwa kwa malalamishi na utaratibu wa kumwondoa jaji anayekisiwa kutokuwa mwadilifu hata baada ya kuteuliwa.
Perceptions will come as to why Judge A was not given what they deserve, while Judge B was given what they deserve. The recommendation was the same. They were in the same flight. They must and were required to arrive in the same flight.
Mogaka anasema uchumi wa taifa na juhudi za kuwavutia wawekezaji humu nchini unaathiriwa na kulemazwa kwa huduma za kisheria kutokana na uhaba wa majaji.
The amount of national resources locked up in these court disputes that are not ending because the court diaries are congested, they are hurting the economy. They are the explanation why our country is not the best investment destination for serious investors.
Hali kadhalika, chama cha majaji na mahakimu kimejitosa kwenye mdahalo huo kikisema kutoteuliwa kwa majaji hao sita ni ukiukaji wa katiba. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Oma.